Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwake. Ya 17 kwa ajili ya neno. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, uona pa kujificha mkononi mwa Mungu, iyo unificha, unificha, adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake, unificha. Makofi. Adui, atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, ninaijua, naijua si hasirani ya mapenzi ya Bwana unificha, ficha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Bwana unificha, unificha, adui atanipa, iyo nificha, Bwana unificha mkononi mwake, niishipo duniani ni tufani daima, anilinda rohoni nitakaa salama. Bwana unificha, unificha, adui atanipata, iyo nificha, nificha mkononi mwake. Bwana unificha, unificha, adui atanipata. Bwana unificha, unificha mkononi mwake. Tasimama tusome neno la Mungu. Tunafungua Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu sura ya 27. Mathayo Mtakatifu sura ya 27 Tunaanza hapa aya au mstari wa 27. Mathayo 27:37. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Mathayo 27 kwa 27. Okay, sio sawa, 27. 27 kwa 27 hadi 54 kama nabii alivyokwenda kusoma hapo, lakini tutaangalia pale kwa tutaishia tu. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga mpiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walilipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Amen. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kulia. Amen. Naomba. Nakushukuru Baba yetu. Jioni ya leo umetupa ujumbe mzuri, kumbukumbu Baba nzuri katika maishani mwetu Baba. Kama tunasimama mahali hapa ni kwa sababu ya Kalvari. Baba, kama tunaongea maneno yako matakatifu ni kwa sababu ya Kalvari. Leo kama tunaonekana Yesu Kristo watumishi wako kwa neema yako ni kwa sababu ya Kalvari Bwana. Leo kama umetupa Roho Mtakatifu aweze kukaa ndani yetu na abadilishe maisha yetu ni kwa sababu ya Kalvari. Jioni ya leo Baba, tunajikabidhi mikononi mwako kwa mara nyingine tena. Baba, sisi hatujui chochote, tunahitaji kufunzwa na wewe jioni ya leo. Baba, tunahitaji inspiration yako ambayo iliinspire nabii wako wakati alipokuwa akihubiri ujumbe huu Baba. Tunahitaji Roho wako awe pamoja na sisi Baba, maana nabii wako alisema yeye atakapokufa na kuzikwa kwenye kaburi hatoenda na nguzo ya moto Bwana. Na nguzo ya moto ni wewe Yesu Kristo, ni wewe Roho Mtakatifu ukisindikiza ujumbe huu hadi mwisho wa dahari Bwana. Tunakuhitaji jioni ya leo, presence yako Baba, nguvu zako Yesu ziwe pamoja na sisi. Bariki usomi wa neno na masikio na mioyo yetu ambayo itakayokwenda kupokea neno lako jioni ya leo. Tujalie Baba, maana sisi ni watoto wadogo, tunahitaji kufunzwa na wewe. Kwa jina Yesu Kristo tukiweka yote chini ya damu. Amen. Jioni ya leo Nawasalimieni na kuwakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nashukuru Mungu ametupa hii nafasi kwa mara nyingine tena tukaweze tena kula chakula cha kiroho, ujumbe wa wakati. Tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa jinsi ambavyo neema yake imetujalia tena kuonana jioni ya leo. Leo tuna ujumbe ambao tutakwenda kusikia, ambao nabii alikwenda kuhubiri mwaka wa 1960, ujumbe ambao aliuita siku ile pale Kalvari. Ndio ujumbe ambao na sisi tutakwenda kuula siku ya leo, ili tusikie kile ambacho nabii anatufunza kulingana na mafunuo ya wakati wa leo. Nafikiri miezi yote, miezi mingi tumekuwa tukila chakula asili ya mwanadamu, ambapo nabii alikwenda kutuonyesha, alikwenda kutufunza, alikwenda kutuasa, alienda kutuonya na kutufunulia zaidi. Na maanisha Roho Mtakatifu ndani ya nabii amekwenda kufunua ya yote ambayo tumekwenda kusikia hii yote miezi, sijui kama ni kuanzia mwezi wa tatu kule hadi tumefika huu mwezi wa 8 tunakula hicho chakula. Nafikiri Mungu ametusibisha, ametupa mambo mengi. Kwa hiyo siku ya leo tena kwa neema yake, mimi mwenyewe nilikuwa sina ujumbe, ijapokuwa nina somo nyingi tu za kufundisha mahali hapa, lakini sisi tunategemea kila ambacho Mungu anatuweka au anachokwenda kukiongoza ndani ya mioyo yetu, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya. Nina somo nyingi ambazo tungeweza kuzifundisha ama kujifunza pamoja na nabii, lakini Mungu tena hajafungua milango pale. Hatujajua ni kwa nini, yeye mwenyewe anajua kwa nini hajaruhusu hivyo, lakini ameona kwamba siku ya leo tule kwanza mzoga huu wa siku ile pale Kalvari. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo ndo neno ambalo tutakula siku hizi, kama itafika Jumapili, kama itavuka, ni vile ambavyo Mungu atakavyopenda, kwa sababu tunategemea uongozi kutoka kwake. Kila ambacho anachoona kwamba kinahitajika kwa nafsi zetu na kwa wakati ambao unaofaa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tutakavyokwenda kuendelea kusikiliza ujumbe huu. Na ikasema kwamba tutakuwa tunachomeka chomeka kulingana na sehemu zingine ambazo tuliacha mafunuo ya asili ya mwanadamu. Kwa vile Mungu atakavyokuwa anatupatia mafunuo, tunachopeka pale, tunaweka pale, tunachomeka pale hadi tunafika kwenye ukamilifu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tunasoma ujumbe hapa kabla ya kuingilia somo yetu ya siku ile pale Kalvari. Tunasoma kumwamini Mungu, ujumbe ambao nabii alihubiri tarehe 24 mwezi wa pili 52. Kiingia tu ku voice ya Kiswahili iko pale, alihubiri Jeffersonville. Kuna mambo ambayo nabii anataka tusaidie hapa ambayo tutakwenda kuyasikia. Kumwamini Mungu ya tarehe 24 mwezi wa pili 52. 52. Ukurasa au kama ukurasa ni hadi niwe na kitabu. Sasa tunatumikisha elektroniki siku hizi.
Sayansi imeshatusaidia mambo mengi. Ilihubiriwa Jeffersonville, Indiana, Marekani. Nabii anasema hivi, aya 31, kumwamini Mungu, 31 hadi 35. Sikie nabii. Oh, samahani, 128. 128. 728 131. Hiyo hapo ni sehemu nyingine. Nabii anasema hivi, 128. Dawa matoka. Kaa kitu. Toka hapo. Ushaiona? We. Wache kelele. Nabii anasema hivi. Sasa hii ni vyombo vya kidunia. Ah, samani. Sasa hizi ni vyombo vya kidunia. Je, unaamini hilo? Unaamini hizi zinahusu mambo ya dunia?
Amen.
Asili ya mwanadamu ambayo tulikwenda kuiona. Hizi tano ambazo Mungu ametupa katika mwili wa kibinadamu zina uhusiano na mambo ya duniani. Hazina uhusiano ama upatanisho na Mungu. Je, hizi ni vyombo vya dunia? Sasa hizi ni vyombo vya dunia. Je, unaamini hilo? Sasa Mungu anaweza kuzidhibiti, nitakubali hilo. Lakini hatujapewa hizo kuwasiliana na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu yeye hayuko katika mwili wa mwanadamu. Unasikia vizuri? Inawezekana kama jinsi tulivyoona Roho Mtakatifu, ukisema kama wewe una Roho Mtakatifu lazima amiliki wewe wote. Roho Mtakatifu awe na mamlaka kuanzia kwenye nafsi, roho na mwili. Nabii anasema inawezekana Mungu akadhibiti vyote vile vikawa chini ya mamlaka yake, lakini zile hisi tano hatujapewa sisi wanadamu ili kwamba tuwe tunawasiliana na Mungu, na ndio maana sisi kuwasiliana na Mungu hakutokani na hisi tano. Kuomba, unapokwenda kuomba hauwasiliani na Mungu kimwili, mnawasiliana katika ulimwengu wa roho. Unasikia vizuri?
Amen.
Lakini hatujapewa hizo kuwasiliana na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu yeye hayuko katika mwili wa mwanadamu. Mungu ni roho, nasi tunawasiliana naye kwa roho, kwa njia ya imani, kwa kuamini. Sasa tukisema mimi nina nini, unasikia vizuri? Tukiomba Mungu inakuaga ni kwa imani, na imani sio ya mwili, ni ya kiroho. Unasikia nabii?
Amen.
Radeka sana. Sikia nabii. Nilipokuwa na nywele yoyote, nilikuwa na nywele zenye mawimbi mawimbi, nilikuwa na nywele zenye mawimbi mawimbi wimbi kama baba yangu. Nasikia nabii?
Amen.
Anaendelea tu kufunua asili kwenye alitoka. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana Biblia ituambia ijapokuwa utakuwa uko Mkristo, una Roho Mtakatifu, lakini unaendelea kuwa na jeni za baba yako. Pamoja?
Amen.
Nilikuwa na nywele zenye mawimbi wimbi kama baba yangu. Baba yangu alikuwa na macho ya karibu ya kina ya blue, na ndio maana Branham naye iko na ile macho kama macho yenye naulu vile ya rangi ya blue, ilitoka kwa baba yake. Asiseme. Wasikia nabii?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo ndo kimwili hiyo. Hiyo bado kingali asili ya kimwili kwa kuzaliwa mara ya kwanza. Alikuwa na macho ya kuulubila, macho ya kina. Branham alikuwa na macho ya kina kama ya baba yake, tena ilikuwa ya rangi ya blue. Ukiangalia picha zingine za nabii utafikiri ni tai, kwa sababu tai unakuta mara nyingi macho yake inakuwa kama vile inaingia ndani. Unasikia vizuri? Sio kweli?
Amen.
Useme kile kitabu cha Waebrania sina hapo. Ungeangalia ile picha ambayo wanamshika hata ile expose. Ona sasa expose sina hapo. Ambao nabii wanamshika portrait hivi, anaangalia sehemu macho yanaingia hivi. Alikuwa na macho ya kina kama ya baba yake. Ile yote vile, yani Branham alikuwa kopi ya baba yake. Wasikia vizuri?
Amen.
Baba yangu alikuwa na macho ya karibu ya kina ya blue. Watu wengi husema unafanana na baba yako au unafanana na mama yako. Unasikia Branham?
Mm.
Unasikia?
Amen.
Tuachane na mambo ya mila na kidesturi ambayo iko kinyume ya neno. Hao watoto wanafanana fanana tu kwa wajomba zake, jua nini? Hapana. Tunasikia vizuri? Tutoke kwenye ushenzi. Nabii anatuosha, analave cerveau. Kuna uwezekano mtoto ambaye utakayezaa akafanana na watu wa ujombani, ni neno. Wanapokea jeni za baba au za mama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Branham. Watu walikuwa wanamwambia, watu wengi husema unafanana na baba yako, hawasemagi ah, huyu mtoto yani baba yake kabisa, huyu mama yake kabisa. Sio kweli?
Mm.
Unasikia nabii?
Amen.
Ndio kuambia kwamba vingine tutakuwa Mungu atakuwa anatupatia mwili. Ona. Ah. Unafanana na baba yako au unafanana na mama yako. Ina maana kuna uwezekano mtoto ambaye unaezaa asifanane baba, lakini akifanana nani? Mama. Ni neno. Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Ni kosa?
Mm.
Nabii huyu. Na nabii akisema Mungu anasema. Sikia nabii. Vema, nina mambo mengi ambayo ni kama watu wangu. Nina mambo mengi hivi ambayo inafanana na jamii ya familia ya. Nina mambo mengi ambayo nayafanya mimi Branham ambayo yako kwenye mwili wangu ambayo imetokana na ukoo wetu, kwa maneno mengine. Nasikia?
Amen.
Tunajifunza leo siku ile pale Kalvari. Ndio somo yetu ambayo tuko nayo. Nina mambo mengi ambayo ni kama watu wangu. Babu yangu mzee alijenga maskani hapa. Wengine wanasema, lo, wewe ni kama tu babu yako. Unasikia huko?
Mm.
Na wewe unajenga kama vile babu yako alijengaka hapa kabisa. Lo, wewe ni kama tu babu yako. Unafanana na babu yako. Unasikia nabii? Eh?
Amen.
Na kazi zenye alikuwa anafanya ndugu Branham alirisi kutoka kwa babu yake.
Au kwa watu wake, kwenye ukoo wake. Unaona jinsi damu ya ukoo inavyofanya kazi, na hiyo ndo damu ambayo ni ya dhambi, eh? Kuzaliwa mara ya kwanza hii. Tu tunaelewa? Lo, wewe ni kama tu babu yako, unafanana na babu yako, unaongea kama yeye. Unasikia nabii? Yaani kuongea kwa Branham kulikuwa kunafanana na babu yake vile vile. Unaongea kama yeye, una tabia kama yake, una tabia kama yaani mtoto anachukua tabia ya wazazi wake kwa sababu yeye ana jeni za wazazi wake. Unasikia vizuri? Nabii huyo, eh? Ndio maana alikwambia hapa ana mambo mengi ambayo ni kama ya watu wake, yaani kwenye ukoo wake, yaani watoto walivyo pale ni lazima, ni neno la nabii shasema, watoto jinsi walivyo pale wana tabia ya ukoo wao. Unasikia vizuri? Na kuongea na kufanya chochote wanarisi kwenye ukoo. Huko ndiko kuzaliwa mara ya kwanza. Pamoja?
Amen.
Una tabia kama yake. Hiyo ni nini? Ni tabia fulani ambayo imepitishwa kwenye kizazi hicho nilionayo hapa. Ni nini? Ni tabia fulani. Yaani zile jeni, ile damu ambayo ilitoka kwa babu mzaa babu wa babu yake, ile ilikuja na traverse, ilikuja na vuka vuka hadi leo tunakuwa na watoto, na kesho yake tena kama Mungu anakawia watakuwa na watoto, wanaendelea na ile jeni. Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani jinsi walivyo pale, kila mtu iko na jeni yangu ambayo na mimi niliirisi kwa baba yangu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Na ndo maana jeni ambao wako nayo pale ni inatokana na mimi kuzaliwa mara ya kwanza. Wakibakia na hiyo wanapotea kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili, kwa sababu kuonekana kwao kulitokana na maanguko. Wasikia vizuri? Kuzaliwa mara ya kwanza. Ndio maana Yesu alimwambia nani? Nikodemo. Yohana sura ya 3. Sawa?
Amen.
Akamwambia Nikodemo, uzaliwe mara ya pili kwa sababu uko na asili ya dhambi. Wewe ulizaliwa kwa tamaa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukatengenezwa katika uovu, ukaja duniani ukisema uongo, ukawa na sifa zote za kuzimu, ukawa mtoto wa jehanamu. Kwa hiyo ili kutokana na hiyo laana unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Mara ya pili. Branham akasema kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kutoka juu. Roho Mtakatifu akubadilishe, aondoe tabia ya asili ya kuzaliwa ya mara ya kwanza, ndipo akupatie tabia ya Roho Mtakatifu ambayo ni kuzaliwa mara ya pili. Unasikia vizuri?
Amen.
Unakuwa kiumbe kipya. Sikia Branham na jinsi alivyokuwa anahubiri kwenye huu mwaka wa 52. Alikuwa anasema hata jinsi ninavyosimama hapa ningali na tabia ya nani? Ya baba yangu. Ningali na tabia ya ukoo wa nani? Wa baba yangu. Sijui kama tunaelewa. Branham anasema unaongea kama yeye, ndio watu walikuwa wanamwambia, wanasema hivi, una tabia kama yake. Nabii anauliza hiyo ni nini? Ni tabia fulani ambayo imepitishwa kwenye kizazi hicho nilionayo hapa. Hapana kesho, nilionayo vile wakati alivyokuwa anahubiri huu ujumbe wa tarehe 24 mwezi wa pili 52, tayari alikuwa na ile ile tabia. Na hivyo iko Mkristo, eh? Unasikia vizuri?
Amen.
Tu tunaelewa.
Amen.
Ina maana ijapokuwa wewe uko Mkristo, tabia ya kuzaliwa kwa mara ya kwanza au linye ya wewe kutokana kwenye familia fulani haikuagi na badilika.
Ukoo wako hata kama uko Mkristo haukuwahi unabadilika.
Mbadilika.
Sasa tukaingia kindani zaidi, nabii akatuambia kwamba tabia ambazo utabakia nazo sio zile za dhambi. Unasikia vizuri?
Amen.
Tabia ambazo utabakia nazo ni zile ambazo ni za asili, ambazo ziko na tirele, ambazo Mungu hazihukumu. Tukatoa mfano kama vile kuvua samaki, kuwinda, ndio hizo ambazo alisema hapa. Je, ukifanana sura ya babu yako ni dhambi? Pua ikifanana na mama ni dhambi? Mwili ukifanana na wa baba ni dhambi? Ndio hii. Ndio maana nabii akwambia, na hata kama nilivyo hapa kwenye mibari na ubiri, zile tabia za ukoo wangu bado ningali nazo. Tu tunaelewa?
Amen.
Nabii asema hiyo ni nini? Ni tabia fulani ambayo imepitishwa kwenye kizazi hicho nilionayo hapa. Unafanana na mzazi wako au jambo fulani kuwahusu. Wewe toka hapo. Tunasikia vizuri? Unafanana na wazazi wako au jambo kuwahusu.
Wow.
Nakwambia lazima uchukue aina fulani ambayo inafanana na wazazi wako. Kama sio sura, utachukua tabia ambayo sasa ile tabia haitokani na dhambi. Hapo ndipo tuko tunasisitiza vizuri. Hapana ile ya zamani eti kwamba hata ukiwa Mkristo unabakia na chembe chembe za wazazi wako. Hapana, ile ni uongo. Eti unabakia na hata kama baba yako alikuwa mlevi na wewe utabakia kuwa mlevi. Au kama baba yako alikuwa muongo na wewe unabakia kuwa muongo. Hapana. Hiyo inatokana na dhambi. Yaani kama ukingana hizo tabia za hivyo bado haujazaliwa mara ya pili. Hasira kali haikutoka kwa nabii.
Nitoka.
Haikukuwa ya ukoo. Ilibakia. Silitoka. Unasikia?
Amen.
Toka hapo wewe. Toka hapo usinisumbue. Toka hapo. Toka hapo usikie. Twende. Twende sha kuchapa. Unafanana na mzazi wako au jambo fulani kuwahusu. Unamuona msichana mdogo unasema, hivi hafanani na mama yake? Anafanya tu kama mama yake. Umeona watu wakifanya hivi. Sio kweli?
Amen.
Mie tu wakiniangalia popote pale, wale ambao wananijua na ambao waliona baba yangu, wakiniona wanasema, ah, ule picha yote ya baba yake. Yaani yeye wote ni baba yake. Unasikia vizuri?
Amen.
Hii hapa. Haitokaki. Kufanana na baba yako ni dhambi? Kufanana na mtu mwenye ni dhambi? Unasikia nabii anavyosema asili ambayo inabakia. Hata kama uko na Roho Mtakatifu lakini unafanana na baba yako au mama yako ama mjomba yako. Unasikia vizuri?
Amen.
Hiyo ndio kuzaliwa mara ya kwanza. Sikia nabii. Sasa ikiwa tumezaliwa na baba yetu wa mbinguni, Mungu ambaye huita vile visivyokuwako kana kwamba vilikuwako, hapana budi kuwa na kitu kama hicho ndani yetu. Sawa?
Amen.
Na sisi kama tumesema kwamba tumezaliwa kutokana na Mungu, lazima ndani yetu kutakuwa tabia ambayo itakayoonekana nje, watu wajue kwamba yule ni mtoto wa Mungu ama ni Mungu. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu Branham na yeye, kwa sababu alitoka kwenye ukoo kwa kuzaliwa mara ya kwanza kwenye ukoo wao wa Branham, akawa na zile tabia na chembe chembe zote na jeni zote za ukoo wao, hadi alivyokuwa hapa kwenye mibari aliendelea kuwa na zile chembe chembe au ile jeni. Unasikia vizuri?
Amen.
Na wewe kama ukoo wako ni wa milele, Kama umetokana na Mungu, na wewe utakuwa na tabia ya Mungu. Pamoja?
Amen.
Hapana budi kuwa na kitu kama hicho ndani yetu. Unaona? Hiyo ndiyo sababu kwamba Mkristo halisi aliyejiweka wakfu, hiyo yote ni kwa ajili ya Mungu. Utazamia kile Mungu alisema badala ya kile unachokiona au kuishi. Huyo ni mtu wa duniani bado. Unasikia nabii?
Amen.
Tukienenda katika mwili hatuwezi kumpendeza Mungu. Tunatembea kumfuata Roho. Unaona? Tunasikia?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Yaani tukiwa na Roho Mtakatifu tutaenenda kulingana na Roho. Tutakuwa na maisha ya Roho Mtakatifu hata kama tuko katika huu mwili. Tunaishi katika ulimwengu mwingine ambao hauonekani na macho ya kawaida. Lakini kama bado tukingali watu wa kimwili, basi hatujampendeza Mungu. Nabii ndo anasema. Sawa?
Amen.
Sehemu nyingine ambayo nabii alikuwa amesema hapa, akiwa tutaisoma, alikuwa kwa sababu hii ilisababishaga mtoto wa frere alifariki. Kwa frere mmoja aliniambiaga hapo. Siku moja tulikuwa tunaongea naye akaniambia kwamba eti kuna ndugu mtoto wake alifariki. Alifariki aje? Branham nacho anakwenda ukisema hapo. Sitaisema kwa sababu sitaisoma kwa sababu nataka niokoe muda. Yaani hii kuachaacha mtoto kitandani. Sasa dada aliachaga mtoto kitandani. Sasa sijui kama alifanyaga aje, kama ajifunikiaga kiblanketi ndo akawili, ila sikumbuki tena ile nani. Sasa ilifikia kwa nabii. Hii kwa nabii nayo ni kama tofauti kidogo, lakini iko msansi ile ile. Sasa wakati fulani ananiambia hiyo taarifa, kuna ndugu mume wake, ye dada alikuwa anafikiri kama alikuwa amelala, kama alikuwa yupo, sikumbuki tena vizuri. Akasikia sauti ya Mungu iko namwambia aende chumbani, aende angalie mtoto. Akasikia ile sauti ya tulikuwa tunaita zamani sauti ya upulizio. Tunasikia vizuri? Ni sauti ya upulizio. Na kwa ni sauti ya ndani tu, sio ya upulizio. Ni sauti tu. Branham hakusema ya upulizio. Ni sauti. Kwa sababu ndio ilikuwa naongea hata na ndugu Branham, nikasikia sauti inaniambia. Lakini hakuwa anasema sauti ya upulizio, ni vingine ambayo tulikuwa tunaweka. Kama ipo ile ya nabii sawa, hakuna shida. Lakini tunasema yale ambayo nabii ashaisema. Alisema tu ni sauti. Kama kuna ingine alisema sauti ya upulizio, hakuna shida. Sasa yeye ndugu akasikia sauti ndani yake inamwambia nenda chumbani uangalie mtoto. Nenda chumbani uangalie mtoto. Akapuuzia, akaona kama si unaona inakuaga siku unaona kama vile kana kujaga tu mahali fulani wewe mwenyewe unaweza ukadharau au tegemei. Kumbe tayari Mungu anampa sinyali kwamba mtoto anaelekea kufariki. Yeye akapuuzia, yani hakuchukulia maanani ile sauti. Kama ni dada kama ni nani, wakati alipoenda chumbani kwenda kuangalia hivi, mtoto aishafariki.
Aliangukaka.
Eh?
Aliangukaka.
Aliangukaga? Eh. Aliangukaga, ndio hii nabii naye anasema. Na yeye siku moja, ngoja tuisome, labda inaweza tusaidia hapo. Usikie Branham alivyosema. Ngoja tuisome basi. Kwenye aya 31. Pale kwenye nitasoma aya 31 kwenye hii kumwamini Mungu. Na yeye nabii wakati alipokuwa nyumbani kwake ikamtokea. Unaona, kwa sababu ishakuwa makini, akasema huyu ni Mungu, ngoja niende niangalie kuna nini. Na yeye mtoto wake Sara alikuwa ashakuwa karibu kuanguka, kitanda kirefu hivi. Sikia nabii 31 anasema hivi.
Nina msichana mdogo 8, 10, umri wa miezi 10. Unasikia huko eh?
Mm-hmm.
Mtoto Sara, binti yake Sara huko. Hapa alikuwa na miezi tu 8 au kwenda 10. Naye ni maskini kipenzi na sijapata kuwa naye sana. Ile kazi ya Mungu ambayo alikuwa anafanya huku, ile upendo wa baba kwa mtoto ya kulea na nini, Branham hakukuwa na ukaribu naye wakati Sara alipozaliwa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ndio yenye anaongelea hapa. Na sijapata kuwa naye sana na nimemharibu. Nitakubali hilo, ninamshikilia tu mikononi mwangu kila wakati. Ungeweza pia ikiwa ungepata kuona penzi hilo dogo zaidi ya vile ninavyopata kumuona, unajua mara kwa mara ninapokuwa nyumbani. Kwa hiyo nadhani nilimharibu sana. Ile absence ile ya ndugu Branham kutokuwa pamoja na mtoto wake ya kumlea na nini, yeye akaona kama vile ile upendo wa baba kwa mtoto haipo, kama vile anamharibu, kama vile amemtenga. Wasikia vizuri?
Mm-hmm.
Anaota baadhi ya meno na anaumwa sana. Hapo anaongelea Sara. Lazima atakuwa ana ugonjwa wa kuhara damu pia. Unazunguka. Nadhani baadhi ya familia zenu zinao pia. Mgonjwa sana, kutapika na kuhara damu. Na hivyo alikuwa akilia. Tunaona wakati alipokuwa katika hiyo hali Mama yake alikuwa amechoka sana.
Mm.
Meda huyu. Si wanachoka kama mama?
Mm.
Mara analia, mara anamsumbua hivi mtoto anapokuwa mgonjwa, usingizi anakosa. Nasikia vizuri? Sawa?
Mm.
Ningeongea mengine hapo naacha. Mama yake alikuwa amechoka sana, hata hakuamka, wala na mimi sikuamka. Nami niliamka na nilikuwa nimelala nyuma katika chumba cha pili kutoka kwake, na mama yake na yeye mle ndani, na mimi na msichana huyu mdogo tulikuwa tumelala katika chumba kingine, mtoto Rebeka.
Mm.
Sina kuaga. Wakuta baba anaenda lala na binti yake kwenye chumba fulani, mimi nitalala na fulani huku, mwingine huku na huku. Yeye Meda akabakia na nani? Na Sara. Yeye akalala kwenye chumba kingine, yeye akaenda lala na Rebeka, ndugu Branham. Na kwa hiyo na Billy Paul alikuwa anakaa na nyanya yake usiku huo. Kwa hiyo nikaamka, nikasikia. Unasikia?
Mm.
Alipoamka ndugu Branham hiyo usiku, nilisema, ni nini kinifanya niamke hivyo? Nilisikia sauti yake ikisema, sauti ya Mungu ikisema, nenda kwa mtoto wako na umpe maji ya kunywa.
Mm-hmm.
Unaona sauti ambayo Mungu alimwambia?
Mm-hmm.
Niliingia chumbani naye alikuwa analia. Alikuwa amelia kwa muda mrefu. Hiyo wakati mtoto yuko analia, wote wako kwenye usingizi. Mtoto analia sana. Mungu akamwamsha ndugu Branham. Lazima akuamsha mama yake. Na yeye da Meda, oi, mtoto analia, yeye yuko kuusingizi. Sina kuaga?
Mm-hmm.
Nasikia Branham. Da Meda yeye anapelekwa huko. Mtoto amelia sana, asikii. Lazima hakumwamsha mama yake kwenye maskini kitanda chake cha kulala. Alikuwa na kitanda chake eh? Ni neno eh? Nasikia Branham. Ndio maana kwa hospitali wanatuambia tuwe tunawanunulia kitanda watoto. Tunasikia vizuri? Ni neno eh? Ni Branham eh? Branham hakuacha kitu. Ona. Kitanda cha mtoto kiko muujumbe. Nilienda kuchukua glasi ya maji huku nikiingia ndani. Maskini mtoto huyo karibu alikunywa glasi nzima ya maji. Sikia huko. Na pale katika hali yake wakati huo akiwa na ugonjwa wa kuhara damu alikuwa nao. Nilizani tu, je, hilo si ni la kupendeza? Jinsi yeye ni mwema kufanya hivi. Hiyo ni mara ya pili au mara ya tatu. Sikia sasa. Wakati mmoja nilipokuwa Sioux Falls, alikuwa na umri wa miezi 3 tu. Anarudia sasa. Hapa alikuwa ashakuwa na miezi 10, anarudia wakati alipokuwa na miezi 3. Sawa?
Alikuwa amejilaza kitandani, mtoto huyo Sara. Mama yake alikuwa ametoka nje akiongea na watu wengine. Unasikia nabii?
Amen.
Nami nilikuwa nikinyoa namna hiyo. Alikuwa sijui kama alikuwa kuchumba yake anatoa ndevu. Unasikia vizuri?
Amen.
Nami nilikuwa nikinyoa namna hiyo nikijitayarisha kwenda kwenye mkutano. Nami nilikuwa nimesimama pale nikinyoa, ndipo nikamsikia malaika wa Bwana akisema. Unasikia?
Amen.
Akasikia sauti ya malaika wa Bwana inasema, mchukue mtoto wako haraka sana. Niliweka wembe wangu chini nikakimbia kuzunguka, na kwa nusu dakika, yani sekunde 30, yani angepoteza hizi sekunde 30 hizi, mtoto angekufa. Niliweka wembe wangu chini nikakimbia kuzunguka na kwa nusu dakika zaidi, na angekuwa ameenda. Unasikia nabii? Kama angelipuzia ile sauti, mtoto angekufa. Alikuwa juu ya kitanda kirefu karibu hivyo, naye alikuwa na mikono yote miwili, alikuwa anajiviringisha tu, na alikuwa amevingirisha kichwa chake. Maskini kichwa chake kimening'inia chini, mkono wake Maskini kichwa chake kimening'inia chini, mkono wake ukiteleza tu. Ilinibidi kukimbia upesi sana kumshika alipoondoka tu. Yeye ni mzuri wa kupendeza. Unasikia?
Amen.
Ndani ya dakika sekunde 30 malaika wa Bwana anakuja kumwambia ndugu Branham, acha kutoa ndevu. Wai, mtoto anataka kufa kule. Anataka anguka kukitanda kile. Sasa ule frere naye akapuuzia kwenda kuchumba. Huyu naye alitaka anguka, eh?
Mhm.
C'est branhamique. Kwa hiyo unapoacha mtoto usijisahau. Unakuwa jikoni tu na unajua kwamba ulimwacha sehemu fulani. Yaani huko unatumika unawaza huko, unatumika unawaza huko, unatumika unawaza huko. Branham naye angepoteza sana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Branham akatoka hapo mbio haraka sana. Wai, mtoto anataka anguka. Malaika wa mauti alikuwa ashakuwa chumbani kule kwenda kubeba mtoto. Lakini Mungu akaja kumwambia ndugu, wai, ndio zuie mtoto asianguke, na angekufa. Ule Afrika hakukufa? Alikufa?
Na tena na wiki mbili.
Eh?
Tena wa wiki mbili.
Aha. Sasa huyo alikuwa miezi mitatu. Atakosa kufa. Kwenye wa miezi mitatu yuko na kufa. Kisha huyo wa wiki. Pamoja?
Amen.
Yaani hii ni funzo inatuambia sisi wote. Usidharau sauti ya Mungu. Inakujaga tu mahali ya kawaida tu hivi, unaweza idharau. Na mimi ndio ni siku ile pale, ile siku ya ajali. Sauti iliniambia mimi, usiende hii njia, katirisha hapo. Hapo na nataka niingie kwenye benki ya Chase pale. Sasa tena ni ndio nikaanza hoji sasa. Sasa niseme nikatirishe hapa tena ile matala nisimame tena nikatirishe hivi. Kwa itachukua muda mrefu. Mimi niko naenda nasema peke yangu mroho hivi. Lakini sauti kuna ingia hapa, katirisha hapa, katirisha hapa, ingia hapa. Uone sasa jinsi inakuwa. Hata ni ule friend nimwambiaga hivi. Jinsi ajali ilitokea. Mimi nakwambia Mungu hawezi akaacha mtoto wake hivi aende tu hivi bila kumwambia kitu. Hapana. Haiwezekani. Hakunaga ajali ya ghafla. Mimi nakwambia ni ndani itakwambia tu. Kabla ya ajali haijafanyika itakwambia sauti ya Mungu. Yeye aliniambia usiende kule, katirisha hapa. Yeye nikaoji nikasema hapana, mimi nikikata hivi nitakawia. Kule tena kuko matana nitasimama, tena nikikatirisha hivi tena kwingine matana inakuwaje na kawia sana, karibia dakika 2 Nikaacha. Na uone sasa gisi nilienda. Nikavuka nikatoka stop nikaenda. Uone sasa gisi nilikuwa nakatirisha hivi niingie sasa mwile James Street. Kule juu hapakuwepo na gari hata hii ambayo inakuja. Barabara yote ilikuwa upweke, hakuna gari ambayo inapanda au yenye inashuka. Mimi nikasema nyewe tena ikaanza hii. Ningeenda kule kupita ile ya kule, sio nikakawia, ona huko. Hakuna hata gari yenye inanizuia. Nikaangalia, nikaangalia, nikaingia barabara. Hakuna gari ambayo iko nyuma yangu wala ambayo inapanda, hakuna. Nikaenda. Usinoe. Kumbe tayari Mungu ashasema, yeye kukatirisha tu gari inakuwa kule pa. Ajabu. Ndio hiyo. Unasikia?
Amen.
Tayari Mungu alikuwa ashasema. Mungu alikuwa ashasema ile siku ile ya tarehe 7 mwezi wa pili. Mungu alikuwa ashasema zamani. Alikuwa ashaniambia usiende hii njia, katirisha huko. Unasikia vizuri? Branham naye aliposikia sauti yake moja kwa moja akaacha kukata ndevu, akaenda moja kwenda hivi. Mtoto kama kitu alikuwa ashaanza aenda hivi na mkono unalalia kitu aenda anataka anguka kwenye kitanda kirefu. Mtoto wa miezi 3. Hakupuzia kwa sababu yeye alikuwa ashakuwa na experience, anajua sauti ya Mungu inakuaga inasema na yeye kwa hili fulani. Kwa hiyo alijua kwamba hii haiko sauti ya kawaida. Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Nabii, tunaingia sasa kwenye ujumbe wetu siku ile pale Kalvari, tarehe 25 mwezi wa 9 60. Ya Kiswahili haina paragrafu. Taangalia pale hapo kwa inasema sasa katika mazungumzo ya asubuhi ya leo tunataka kuwakumbusheni fungu la maneno niliyochagua kuzungumzia siku hiyo pale Kalvari. Hii ni kuanzia aya ya 40 kwa Kifaransa hadi 62. Hadi 62.
Mzee, angalia kwenye kunaanza hai. Kwenye kunaanza hai.
Kwa nguvu sisikie.
Kwenye kunaanza hai ndio niangalie.
Kuanzia wapi? Inaanza hapa kwenye neno, kwenye fungo. Neno ambalo nimepita. Inaanza hapa kwenye fungo.
Ndio.
Hapo hapo hivyo. Ndio tunaanza hapo. Maintenant, dans la prédication de ce matin, nous désirons attirer votre attention sur le texte que j'ai choisi de commenter ce jour-là sur le calvaire. Donc, hapo anamalizia na amina hapo. Yaani hiyo ilikuwa ni 40, 39, 40 hapo ndio nasema hapa. Sasa katika mazungumzo ya asubuhi ya leo kwa Kifaransa Lakini Kiswahili haina paragrafu. Sawa?
Amen.
Sasa tumetoka kusoma andiko hii ya Mathayo 27 na mstari wa 27 hadi 54 tumefikisha. Ni habari ambazo ziliongelea kusulubiwa kwa Yesu Kristo. Ni kumbusho ya kila mmoja kujua kile ambacho Bwana wetu alikwenda kukifanya kwa mara ya kwanza alipokuja hapa duniani. Pamoja?
Amen.
Kaa vizuri. Twende tusikie nabii anavyokwenda kutuambia. Nabii anasema hivi. Sasa katika mazungumzo ya asubuhi ya leo tunataka kuwakumbusheni fungu la maneno niliyochagua kuzungumzia siku hiyo pale Kalvari. Inaonekana kama itakuwa nje kidogo ya wakati unaofaa. Nasikia vizuri?
Amen.
Hili linapaswa kuwa katika Ijumaa Kuu. Kalvari inapaswa kukumbukwa kila siku. Nasikia vizuri?
Amen.
Yaani siku ya maisha yetu yote. Yaani usiamke na kulala bila kukumbuka Kalvari, jinsi ambavyo Mungu alikuja katika umbo la mwanadamu kwa ajili ya kuokoa binadamu hapa duniani. Unasikia nabii anavyosema?
Amen.
Leo kama tuko Wakristo, tuko watu ambao wanapendwa na jamii, jalishi wengine hawaweza wakatupenda, ni kwa sababu ya Kalvari. Kalvari ndivyo ilivyokwenda kutengeneza. Leo kama tunasoma ndugu Branham ni kwa sababu ya Kalvari. Wasikia vizuri?
Amen.
Nachukua tena picha ya Yesu. Wasikia vizuri? Leo kama tunasema Frère Branham nabii alisema, nabii alisema, ni kwa sababu ya huyu mzee. Yesu asingeenda msalabani, Branham asingeonekana. Wasikia vizuri? Branham asingeonekana bila ya Yesu. Juzi juzi nabii akatuambia mahubiri yake yote ya ndugu Branham yalilenga nani? Yesu Kristo. Kila kitu ni Yesu.
Yesu.
Branham anatukumbusha tena. Branham ndo alikuwa Kalvari. Anasema tuikumbuke.
Tuikumbuke Kalvari.
Na nani mwenye alikuwa Kalvari?
Yesu.
Yesu Kristo. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hili lapaswa, haiko ombi. Hili lapaswa, hili linapaswa kuwa katika Ijumaa Kuu. Kalvari inapaswa kukumbukwa kila siku. Kila Siku.
siku.
Tumesikia mengi sana kuihusu. Tumesoma mengi sana juu yake. Wahubiri wameihubiri tangu mwanzo wa wakati. Waimbaji wameimba juu yake katika nyakati zote. Ndio kweli?
Amen.
Au Calvaire, Jésus fut crucifié. Waimbaji wameimba. Si la croix était mort les sauve, pour nos péchés, tous mes péchés. Au Calvaire, Jésus-Christ fut. Kama hivi. Son sang a coulé de la croix. Waimbaji kwa nyakati zote. Ila damu ya Yesu. Wimbo mmoja hivi.
Kwa Kalvari. Mungu asema
Sahau ile sauti pale. Inakuwa tena au nyimbo za Injili.
Mtenzi naye wanaimba kwa Kalvari.
Ila anasema hakuna kama uwezo wa kufanya chochote isipokuwa damu ya Yesu
Hakuna
ya kutuokoa sijui nini na nini. Ila damu ya Yesu.
Ila damu yake Yesu.
Waimbaji wote kuanzia nyakati za mwanzoni waliimba habari za Yesu pale Kalvari.
Hakuna dawa ya makosa. Alikuwa imba, hakuna dawa ya kuosha makosa ila damu ya Yesu.
Hakuna ya kuosha makosa yetu isipokuwa damu ya Yesu. Ilemo Il est mort, il est mort, il est mort de chagrin. Ce ne sont pas les couronnes qui tuaient mon sauveur de gloire. Waliimba waimbaji wote, wasikia vizuri kuhusu ile siku ya Kalvari. Wanasema tumesoma mengi sana juu yake. Wahubiri wamehubiri tangu mwanzo wa wakati, waimbaji wameimba juu yake katika nyakati zote. Si vote il y avait que Jésus soit candidat, mais je crois de tout mon cœur que Jésus sera couronné. Le plus digne de ton monde, chef de ma foi, le meilleur de tous, roi de notre vie. Plein succès. Unasikia? À Jésus, à Jésus. L'homme le plus parfait restait toujours Jésus, la grande vedette. Amen. Nasikia?
Ah.
Waimbaji waliimba hivi katika nyakati zote. Manabii walitabiri miaka 4000 kabla haijatukia, na manabii wa siku hizi wanatuonyesha kule nyuma ilipotendeka. Ni siku muhimu sana, ni siku
muhimu.
Na manabii wa leo, tuko na nabii wa leo, eh?
Amen.
Anatukumbusha turudie Kalvari. Merci Seigneur. Tukumbuke
Kalvari.
Na manabii wa zamani na wao pia walisema jinsi Yesu atakavyokuwa pale Kalvari, na waleo tena wanaturudisha wapi? Kalvari. Hawa wa Ancien Testament walionyesha Kalvari. Nouveau Testament wanaturudisha wapi?
Kalvari.
Ina maana Kalvari ndo kuna chimbuko ya Ukristo. Hapa ndo kunaanzia mwanzo wa maisha ya uzima wa milele. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu kabla Kristo hajaja hapa duniani, wanadamu wote walikuwa chini ya mamlaka ya shetani. Wote walikuwa mkasho. Lakini Kalvari ikaja kutengeneza njia. Na wakati Kalvari ilipotokea, tukaanza kuona Walitere, tukaanza kuona wa Paulo, tukaanza kuona wa Petro na Branham tunamuona anatokea pale. Ndio kweli?
Amen.
Kabla ya Kalvari ulikuwa unajua Petro? Petro ulikuwa unamjua? Ulikuwa unajua Paulo? Branham ulikuwa unamjua? Ni Kalvari. Pamoja?
Amen.
Biblia inasema ni siku muhimu sana. Siku ile ya Ijumaa ilikuwa vendredi ambayo Yesu aliangikwa pale msalabani. Na Biblia inasema ni siku ya muhimu sana. Usisahau katika maisha yako. Kila siku. Na Biblia inasema tukilala na kuamka usisahau Kalvari. Leo kama tuko na watoto, Mungu ametupatia watoto, ni Kalvari.
Kalvari.
Unasikia, brother?
Amen.
Leo kama kuna wandugu na wadada wanaoa na kuolewa, ni Kalvari.
Kalvari.
Leo kama tuko na wachungaji wa kuhubiri ujumbe wa wakati, ni Kalvari. Ndio alitoa wahudumu Kalvari. Nasikia vizuri?
Amen.
Na Biblia inasema ni siku muhimu sana. Sikia. Ni moja ya siku zilizo muhimu sana ambazo Mungu amepata kuzishusha duniani. Ni mojawapo ya siku muhimu sana.
Sana.
Ina maana baada ya hii siku kuna siku zingine.
Zingine.
Unasikia vizuri? Yaani mzile siku za mingi ambazo ziko za umuhimu sana ambazo Mungu hufanya mambo makubwa hapa duniani. Hii nayo imo. Hautaongelea habari za wakati wa mwisho ukiacha Kalvari. Unasikia vizuri? Branham akasema Laodikia ni wakati mzuri wa kipekee kuliko nyakati zote. Eh?
Zote.
Kuliko nyakati zote. Laodikia. Le temps glorieux plus que les autres ni wakati wa leo. Tena mbaya kuliko nyakati zote. Sawa?
Amen.
Ni moja ya siku zilizo muhimu sana ambazo Mungu amepata kuzishusha duniani. Na kama ni muhimu sana kwa jamii ya kibinadamu, Kalvari, nafikiri ni vizuri kwetu kurudi nyuma tukachunguze tuone kwamba ina maana gani kwetu. Nasikia vizuri?
Amen.
Kwa kuwa nina hakika katika saa hii iliyochelewa Tunayoishi, tunatafuta kila umuhimu wa Mungu tunaoweza kujua. Na yote tunayoweza kujua, tuko hapa kujifunza hayo. Najua sababu sio maana ya siku hapa tunajifunza kuhusu siri ya Mungu alivyofanya pale Kalvari. Ilikuwa inazimika.
Mm.
Eh?
Mm.
Niangalia hapa. Moto naishi. Moto naishi. Naweza sinyali. Nabii anasema hivi, kuona ni yapi yaliyo yetu na yale Mungu aliyotutendea na kuona yale yeye aliyoahidi kututendea. Na hilo ndilo tunalotaka na hilo ndilo linalotuleta kanisani. Nasikia sababu ya sisi kuja hapa?
Amen.
Hiyo ndiyo sababu mhubiri uhubiri. Sawa?
Mm.
Nini?
Nataka mniletee hiyo maziwa ya kukula kama
Saenda nani? Iko iko.
shingoni mwenyewe.
Nabii anasema ndio sababu ya sisi kwenda kanisani ni kwa sababu ya kujua umuhimu wa siku hii ya Kalvari. Nabii anasema ndio sababu tunakuwa na mahubiri. Hiyo ndio sababu mhubiri uhubiri. Hiyo ndio sababu yeye husoma na kuyatafakari maandiko na kutafuta uvuvio. Ni kwa sababu yeye ni mtumishi wa umma kwa watu wa Mungu, naye anajaribu kupata kitu ambacho Mungu angewaambia watu wake, kitu ambacho kingewasaidia. Unasikia umuhimu wa mahubiri? Mhubiri yeyote asimame hapa ili kwamba ajionyeshe. Akifanya hivyo iko kinyume na neno. Lengo ni kwamba aingie mwile chumba, Mungu ampatie uvuvio ili kwamba atakapokuja hapa aje na neno ambalo litakalosaidia watu. Unasikia vizuri? Kwa sababu yeye ni mtumishi wa umma, iko serviteur public ambaye kila mtu anamuona wazi. Hivi tuko hapa watu mamilioni wanatuangalia. Unasikia vizuri? Na ndio maana wasipoamini ujumbe wa wakati watahukumiwa, kwa sababu sauti ya Mungu imeshasema. Sawa? Ni kwa sababu yeye ni mtumishi wa umma kwa watu wa Mungu, naye anajaribu kupata kitu ambacho Mungu angewaambia watu wake, kitu ambacho kingewasaidia. Labda huenda ikawa ni kuwahukumu katika dhambi zao. Mnasikia huko eh? Kule anapokuwa chumbani anatafakari neno la Mungu. Yawezekana Mungu akampa huyo mhubiri neno la kuhukumu watu. Ni neno. Huyu fulani kuja hapa kusema sema watu habari za mazambi zambi ya uzinzi na nini. Ni neno. Inatokana na kile Mungu ambacho atakachokusudia kwa hiyo siku. Unasikia vizuri? Kama Mungu atampa yule mhubiri wa umma, yani serviteur public, akimpa neno la kuja kukemea dhambi, anakuja na hiyo hiyo. Ndio nabii anasema. Labda huenda ikawa ni kuwahukumu katika dhambi zao, bali kingekuwa chenye manufaa kuwainua. Unasikia huko eh? Wapate kuziacha dhambi zao, kisha wainuke wakamtumikie Bwana. Nao wahudumu hawana budi kuyatafuta mambo haya. Unasikia Branham eh? Ni lazima tutafuta haya Tuchimbue, tuchimbe sehemu ambazo Mungu ameficha ile almasi, neno la wakati, yale mafunuo, nasi tuyalete hapa mbele ya watu. Kama itahukumu watu, iwahukumu kwa lengo wamrejee nani? Mungu, ili wamtumikie. Pamoja? Ndo lengo ya kukemea dhambi za watu. Tukikemea pastere, mchungaji ambaye ni mzinzi, tunamkemea. Pastere hapaswi kuwa na maisha ya mbaya, tunamwambia neno inavyosema. Wasikia vizuri? Pamoja? Sawa? Ngoja niache nasoma hapa, tunakatisha ujumbe wetu leo. Hii niache nasoma sehemu nyingine, alafu tufunge. Iwapo siku hii ni muhimu sana, moja ya siku zilizokuu sana, hebu na tuangalie mambo matatu ambayo siku hiyo ilimaanisha kwetu. Mambo mangapi ambayo Kalvari ilimaanisha kwetu? Mambo matatu. Nabii anasema tungechukua mamia, bali asubuhi ya leo nimechagua tu mambo matatu tofauti yaliyo muhimu sana ambayo tunataka kuyachunguza katika muda mfupi ujao, ambayo Kalvari ilimaanisha kwetu. Nami naomba ya kwamba itahukumu kila mwenye dhambi aliyeko. Unasikia huko? Ya kwamba itamfanya kila mtakatifu kupiga magoti yake, ya kwamba itamfanya kila mgonjwa ainue imani yake kwa Mungu na aondoke ameponywa. Kila mwenye dhambi aokolewe, kila aliyerudi nyuma arudi na ajionee aibu, na kila mtakatifu afurahi na apate tumaini jipya na tumaini jipya. Jambo moja kuu muhimu ambalo Kalvari inamaanisha kwetu na ulimwengu. Jambo la kwanza sasa, jambo moja kuu muhimu ambalo Kalvari inamaanisha kwetu na ulimwengu ni ilimaliza swali la deni mara moja tu. Unasikia huko eh? Kumaliza deni ya dhambi msalaba. Ndio hivyo eh? Ilimalizikia ni uhuru kabisa. Ndio hivyo eh? Mungu alimaliza dhambi zote za wanadamu, za wateule Kalvari pamoja. Ilimaliza swali la dhambi mara moja tu. Mwanadamu alikuwa na hatia ya dhambi, na dhambi ilikuwa adhabu ambayo hamna mwanadamu aliyeweza kulipa. Adhabu ilikuwa kubwa sana, hata hamna mtu angeliweza kulipa adhabu hii. Naamini kabisa ya kwamba Mungu alikusudia hivyo eh? Alikusudia hivyo ya kwamba adhabu ingekuwa kubwa sana hata hamna mtu angaliweza kuilipia, kusudi afanye hivyo yeye mwenyewe. Ah, ungelipa wewe? Ndio maana Neville akaimba. Si Yesu kama angelidai watu madeni, nani mwangelipa? Eh? Kuko mwangelipa ile deni ya zambi. Tous nous serions redevables. Tungekuwa wadeni mbele za Mungu. Sawa? Je suis acquitté. Je suis acquitté du péché.
Unasikia vizuri? Sina zambi tena. Mtakatifu hakuagi na zambi tena. Merci Seigneur. Yote ilisha pale Kalvari. Pamoja? Pointi ya kwanza ambayo Yesu alikuja kufanya. Mambo matatu makubwa ambayo Yesu alijia hapa duniani. Ya kwanza ni kumaliza deni ya zambi. Sawa? Pamoja? Nakatisha hapo. Tutakuja kusoma siku nyingine. Somo yetu inaishia hapo kwanza. Pamoja? Ah, yes. Ujumbe kumwamini Mungu 149, ile ambayo tulisoma 149 hadi 150. Nabii anasema hivi, ile 52. Pointi ya kwanza, deni ya za Mungu alimaliza yote yote. Haya basi, imani katika neno. Imani msingi wake ni neno. Unasikia vizuri? Hauwezi kuwa na imani pasipokuwa na neno la Mungu. Sawa? Haya basi, imani katika neno. Unaona? Huwezi kuokoa mtu yeyote. Unasikia vizuri? Huwezi kuokoa mtu. Frère, mimi ndio nilikushuhudia ujumbe, wewe ukabatizwa kwa sababu yangu? Hapana. Unasikia vizuri? Huwezi kuokoa mtu yeyote. Sawa? Pamoja? Na kuhubiri injili ya wokovu hakukufanyi wewe kuwa mwokozi wa kiungu. Naona baamini chakuwa fresh, tushakuwa wengi hapa. Mungu kwa afanya kazi frère. Bale bote mimi ndo nilifanya kazi nikawaokoa wale bote wa mbuto bale. Mimi ndo niliwaokoa nikawanyorosha wale. Sefo. Tunasikia? Ni kosa. Hakuna mhubiri yeyote awezaye kuokoa mwingine. Kazi ni ya Kalvari tu, na aliyeifanya ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Hakuna mwingine, mtu asikudanganye. Sawa? Huwezi kuokoa mtu yeyote. Na kuhubiri injili ya wokovu hakukufanyi wewe kuwa mwokozi wa kiungu. Si zaidi ya kuhubiri uponyaji wa kiungu kunifanya kuwa mponyaji wa kiungu. Unasikia huko? Hata vile nabii alivyokuwa anahubiri habari ya uponyaji wa kiungu ama anaombea watu, si yeye ambaye alikuwa anaponya watu. Branham hakuwahi kuponya hata mmoja. Tunasikia vizuri? Na Branham hakukuwa mponyaji wa kiungu kwetu. Mponyaji wa kiungu ni Yesu Kristo. Sawa? Si zaidi ya kuhubiri uponyaji wa kiungu kunifanya kuwa mponyaji wa kiungu, bali ni imani katika neno la Mungu lililonenwa. Nasikia kinacholeta wokovu na uponyaji wa kiungu ni imani katika neno la Mungu lililonenwa. Nami najua haya kwamba Baadhi yetu tuna imani zaidi kuliko wengine. Unasikia? Imani nayo iko na malevo, iko na manivo. Unasikia? Lakini imani hii lakini iko na matabaka. Unasikia vizuri? Nami najua haya kwamba baadhi yetu tuna imani zaidi kuliko wengine, na wale walio na imani nyingi wanatakiwa kuwaombea hao. Lakini ikiwa uishi namna sahihi ya maisha, afadhali uachane nayo. Unasikia huko? Unasikia nabii? Ukisema uko na imani zaidi ya mwingine na ili imani haikupatie maisha ya neno, ni feki. Unasikia vizuri? Lakini ikiwa uishi namna sahihi ya maisha, afadhali uachane nayo. Shetani atayacheka maombi yako. Lakini unapoishi vyema na kutenda haki na kutenda haki na kuwa na imani katika Mungu, shetani atatetemeka unapozungumza, kwa sababu Mungu aliapa chini ya wajibu yeye angeshughulikia sala hii. Hiyo ni kweli. Unasikia sababu ya Mungu asikie maombi yetu? Unajua sababu sasa ya shetani kutuzomea? Sawa? Utawezaje kuniombea wewe ili nipate wokovu ama nipate uponyaji, na jana uligusa wanawake wa watu? Itawezekana? Shetani anawaangalia, anawacheka, anawazomea. Branham. Sawa? Na ndio maana karama yoyote ambayo ndugu na dada iko nayo, kama iambatani na Mungu na maisha ya neno, ni shetani. Tunasikia vizuri? Oh frere, oh, karama sikwaki na majuto. Ah ah. Branham huyu. Hata uwe na imani kuliko waamini wote kanisani, kama hauna maisha inayoendana na hiyo imani ya neno la Mungu lilo neno, wewe uko feki. Tunasikia? Una kasoro, hauna maisha ya hiyo imani. Sawa? Nami najua haya, nairudilia kando, kwamba baadhi yetu tuna imani zaidi kuliko wengine, na wale walio na imani nyingi wanatakiwa kuombea hao. Lakini ikiwa uishi namna sahihi ya maisha, afadhali uachane nayo. Shetani atayacheka maombi yako. Lakini unapoishi vyema na kutenda haki na kuwa na imani katika Mungu, shetani atatetemeka unapozungumza. Shetani anakuwaga na kimbi. Na Bwana bariki hao machache. Tunasikia? Yaani hata kuhubiri, ukihubiri na maisha ya neno hakuna, shetani anaona hivi ni sifuri. Pamoja? Shetani anaona ni sifuri, hamna kitu, unapoteza muda, unapiga hewa. Tusimame.